Lakini pia unaambiwa usitumie pesa nje na malengo yako. Hiyo ni kanuni nyingine. Usitumie pesa nje na malengo. Usilaze njaa watoto kwa kujali njaa ya mpita njia. Hamjaelewa? Yaani kuna akiba umeiweka kwa ajili ya kiwanja kwa mfano, halafu kuna mtu anajitokeza, ana changamoto za kwake, ana matatizo ya kwake, ana dharura za jamani, dharura za watu sio za kwako. Na niwahakikishie kwamba kuna watu wameshindwa kuendelea kwenye maisha kwa sababu wanatenda wema kupita uwezo wao. Na ukiona mtu anatenda wema kupita uwezo wake, huyu mtu hajipendi, kwa sababu upendo wa kweli unaanza na mtu. Hata maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi. Kumbe unaanza kujipenda wewe, upendo wa kwako. Yani wewe ukisha kuwa na uhakika wa usalama, ndipo unaangalia kuwasalimisha na wengine. Aliyefanya kutaka kufanya kitu ambacho yani kujitoa uhai alikuwa ni mmoja tu, ambaye historia na maandiko yanatuambia Yesu ndiye aliyejitoa kwa ajili ya watu akafa. Binadamu wengine wote haturuhusiwi kufa kwa ajili ya wengine. Halo, mwambie jirani yako usife kwa ajili ya jirani yako. Jiponye nafsi yako kwanza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo usichukue pesa ambayo umeitenga kwa ajili ya jambo fulani kwa sababu ya dharura za watu fulani. Kuna watu wengine wanapata matatizo kulingana na tu na shida zao binafsi, lakini shida za watu tunatumia, nisikilize hapa, namna ya kusaidia wengine tunatumia pesa ya ziada. Si unanielewa? Kama sio pesa ya ziada, tunatumia ile pesa ya matumizi yetu, sio ya malengo. Narudia, tunasaidia watu kwa kutumia pesa ya ziada kama ipo, au tunasaidia wengine kwa kutumia pesa ya matumizi yetu. Unajibajeti kwenye matumizi yako, ndipo unamsaidia mwingine. Kama hauna pesa ya ziada au matumizi yako yako fixed, please over please, usimsaidie mtu. Huo sio wakati wako wa kutoa msaada. Hamtaki? Mmeipenda? Ni ngumu, lakini unatakiwa uimeze hivyo hivyo. Okay, lakini pia unaambiwa chagua mbinu ya kuweka akiba kati ya asilimia au kiasi. Sikiliza hii hapa, naomba nisisitize hapa. Kila siku, kila wiki au mwezi. Business people, watu ambao wanafanya biashara kama ninyi, na washauri, tumia kanuni hii hapa. Tenga kiasi. Tenga kiasi. Sema hivi, afe kipa, afe beki. Kila siku au kila wiki. Ndio maana kwenye maswali nikasema hivi, unaweka akiba kila siku au kila wiki. Amua iwe ni daily basis au weekly basis. Kwa sababu gani? Ukisubiria mwezi, ndugu yangu, utakuwa umeshapoteza hela nyingi hapa katikati. Kwa sababu akili waga haifanyi kitu ambacho hujapanga kufanya, ila hisia ndizo zinafanyaga vitu ambavyo hujapanga. Mtu asiyeishi kwa malengo anaishi kwa hisia, na hela waga hazipendi kutembea kwa hisia. Zikitembea kwa hisia zinapotea, na hisia ikitangulia akili inaipoteza. Na hisia zikitanguliwa na akili huwa zinafanya maajabu sana, kwa sababu hisia ni msukumo wa kufanya vitu. Kama akili imetangulia kwamba nafanya 1 2 3, hapo hisia zikaambatana na akili, zinafanyaga maajabu sana. Ole wako akili itanguliwe mbele na hisia, vinaingia sana. Kwa hiyo chagua. Kuna mbinu mbili. Kuna mbinu ya kuchagua kiasi, kwamba kiasi kila baada ya muda fulani, kiasi kila baada ya muda. Ukichagua kiasi, hakikisha uko smart kwa muda, kwamba aidha kila siku au kila wiki. Unaweza ukasema mimi afe kipa afe beki, wiki haitaisha bila kuweka 50,000. Unajua akili ukiipa kazi huwa inafanya kazi. Akili ukiiambia mimi wiki haitaisha bila kuweka akiba 50,000, akili itakupa mbinu za kupambana kuitengeneza hiyo 50,000. Na maajabu ya Mungu ni kwamba mara nyingi kile ulicholenga kukipata ukiwa na nia kutoka ndani, Mungu anakupa fursa za kupata hicho kitu. Si mnaelewa?
Ndio maana mimi waga naamini hivi, mafanikio ni matokeo ya nia ya ndani, yaani mtu aliyedhamiria kabisa from within. Ndio maana Bill Gates inasemekana katika historia kwamba aliwahi kusema, alimwambia profesa wake atakuwa milionea akiwa na miaka 31, halafu alikuwa bilionea akiwa na miaka 30. Penye nia, wengi huwa tunaweka excuse kabla ya nia, na excuse zinasimama badala ya nia. Kwa hiyo excuse zinakuwa nyingi, halafu nia inakuwa kidogo au haipo kabisa. Ukiwa na nia kila kitu kinawezekana. Kama hauna nia, nakwambia if you need it you will find a way, if you don't need it you will find an excuse. Hata kwenye mafanikio ninyi mnatuhamasisha pia, ninyi mnahamasisha pia watu wenu na vijana wenu na downlines wenu, mnawaambia hivi, ukiwa na nia ya mafanikio utafanikiwa. Kama huamini, ndio maana tunaaminishwaga. Hakuna watu na wakubariki kama networkers. Networkers wana mitazamo chanya. Jamani, tujipongeze. Safi. Tuongezee na hii sasa kwamba ituongezee kwenye package yetu ya kufanya makubwa zaidi. Hello? Yes. So tuchague kiasi, asilimia, amini kiasi. Lakini pia ukiweza unaweza ukapiga 2 in 1. Ukasema hivi, sikiliza. Ukasema kila pesa nitakayoipata nitatenga 10% kwa ajili ya akiba. Lakini nje na ile 10% nitapambana pia kila wiki niwe natenga kiasi kingine tofauti kabisa kwa ajili ya jambo fulani. Unaweza ukawa na malengo mawili. Hii ya asilimia ikawa ni kwa ajili ya jambo moja, hii ya kiasi ikawa ni kwa ajili ya jambo jingine. Hujaelewa kitu hapo jamani? Kwamba kila pesa ninayoipata asilimia zake zinakaa, lakini bado mimi ninachukua pia nyingine ya kila siku au kila wiki. Hii ni kwa ajili ya lengo lingine, au nataka nitimize lengo moja ila kwa nguvu zote nachukua 2 in 1. Una combine A na B, unapiga hapo, lazima utoboe. Tunatoboa tutoboi? Tunatoboa tutoboi? You great.
Discover the greatness within you.
You great.
We are great.
You great.
Too much money in dollars.
Ini
Dollars.
Safi, hii imekaa sawa. Sasa njia za kujilazimisha ndio tunaenda sasa. Njia ya kwanza ni Village Community Bank. Jamani, vikoba mnaweza kutengeneza kikoba chenu hapa. Ninyi hapa mna kipo eh? Kitumieni hicho jikomiti. Na unaweza ukawa unafanya kwenye kikoba lakini unafanya pia kwa njia za kwako binafsi. Unajua waliofanikiwa ni watu ambao wanafanya zile za wote wenye mwili alafu wanakuwa na za kwao za kimya. Za kwao za kimya. Tumia vikoba. Hivyo unajua namna inafanya kazi. Lakini pia tumia michezo ya kuchangishana pesa ile ya kila wiki au kila nzuri pia. Lakini pia tumia mfumo au makato ya juu kwa juu. Tumia makato ya juu kwa juu. Kwa wale ambao mnalipwa kupitia ninyi si mnalipwa kupitia nani? Kupitia benki eh? Kama zinaingia kupitia benki, unaweza ukatengeneza standing order system kule. Inaingia tu inapitiliza. Ukienda kwenye hiyo benki ukamwambia mimi nataka pesa ikiingia tu inakatwa asilimia fulani au kiasi fulani inaenda kwenye akaunti nyingine. Wanafanyaga hiyo kitu benki zote. Nenda kafanye hiyo. Lakini pia njia nyingine, tumia mfumo amini, tafuta mtu unayemheshimu atakaye kuwa anakusimamia. Tunamuita mentor au coach. Tafuta mtu unayemheshimu. Kama kuna mtu ambaye anakuzidi umri unamheshimu, mwambie nitakuwa nakupa ripoti kila wiki ya akiba zangu, kila wiki au kila siku. Nisipoweka, mwambie, mwahidi pia kwamba nisipoweka naomba unipe adhabu. Adhabu yangu labda nisipoweka tu nakupa labda shilingi 10,000. Hiyo ndo adhabu yangu nimejipa. Kama ni mzazi wako au ni mentor wako au unamtafuta mtu. Hiyo ni njia nzuri pia inaweza kukusaidia. Lakini pia another way ya kujilazimisha, kuna kitu kinaitwa tengeneza mastermind group. Mastermind group ni group la watu ambao mna nia moja, mna lengo moja, alafu mnafanya kazi pamoja. Sikiza kwa makini. Mimi nimetengeneza kikundi kinaitwa Listen to me carefully. Nimetengeneza group linaitwa Akiba Workshop. Akiba ile group tuna mifumo hii miwili, kuweka kusave daily au weekly. Mtu ambaye anaingia kwenye ile group lazima aje na plan. Anakuja wewe kule unakuja na malengo yako, sisi tunakusaidia kuyatimiza. Unakuja na malengo yako, tunakusaidia. Sasa ukija na malengo yako, sisi tunakusaidia kuyatimiza, ni kwamba kwa mfano nakuja mimi nataka niwe naweka kila siku. Tunakupa namba ya usajili kwenye group la WhatsApp. Namba yako ya usajili labda namba 20.
Kila ukiweka akiba utakuwa unatutumia mwamala au screenshot au receipt ya mwamala, unaposti kwenye group, unasema namba 20 nimeweka, mbele ya jina lako pale tunaweka tick. Na hii tumekuwa nayo ni mwaka sasa, na watu wamefanya wonders. Kuna watu wanawekeza UTT AMIS kupitia hilo group, kuna watu wanawekeza kwenye maeneo mengine kupitia hilo group, kuna watu wamefungua mifuko ya dharura, kuna watu wamefanya investment za kutosha, kuna watu wamenunua sijui majumba, magari. Nimeshangaa, anakwambia nimekuwa natembea katika utafutaji wa hela kwa miaka 10, lakini sijawahi kufanya wonders ambazo nimefanya mwaka huu baada ya kuingia kwenye hiyo program. Umeona nguvu ya kusimamiwa, eh? Ndio maana naambiwa hivi, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, ili ukitaka kwenda mbali nenda na halo. Kwa hiyo kama utahitaji pia kwenye hilo group uweze kujoin, tutakukaribisha kama utakuwa interested, kwa sababu tunaamini katika umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. So tengeneza hiyo group. Hilo group mnaweza mkaitengeneza pia hapa hapa kwamba sisi tutakuwa tunawajibishana. Usipoweka sisi kuna adhabu kule. Usipoweka kulingana na kanuni uliyojipangia kila siku au kila wiki, tunakupa adhabu. Adhabu ni pesa. Usipoweka, yani ulipanga kwa mfano utaweka 5,000 kila siku. Sasa siku ikipita usipoweka, tunakupa adhabu. Ile 5,000 ambayo hujaiweka kwako, tunakwambia unaituma kwa msimamizi wa group. Utaitafuta tu. Tumeelewana, eh? Lakini pia tunasema tengeneza hiyo makato ya juu kwa juu, nafikiri tumeiangalia. Okay? Let us go. Kuna hapa sasa tunaweza tukaangalia sasa vitu gani ambavyo maeneo ambayo unaweza ukaanza kuwekeza. Umeshaweka akiba, nini kinafuata? Ni kuwekeza, si ndio?